Nikaribishe kwenye madhabahu ya Bwana. Leo tunataka tujifunze ndoto tano ambazo ni ishara ya mbingu yako kuwa wazi na kufunguka kwa ajili ya maisha yako. Wengi mbingu zinafunguka lakini hatujui, na ndio maana nataka nikufundishe hili ili usichanganyikiwe unapoona haya yakitokea kwenye maisha yako. Na kabla ya kuanza kuyaona, nataka tusome kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 51, nawe utagundua ni nini namaanisha ninapotaka kukufundisha hichi kitu ninachokufundisha. Maandiko yanasema, akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Tunaona Nathanael akimwambia Mungu Yesu Kristo kwamba hakika mimi naamini kwa sababu umetoa unabii juu yangu kwamba uliniona nimekati au nimekaa chini ya mtini, naamini kabisa. Yesu akamwambia, kwa sababu umeamini, nataka nikwambie utaziona mbingu zinafunguka. Lakini pale Yakobo alikuwa amelala Betheli, ameweka kichwa kwenye jiwe, mara ghafla anaona ndotoni malaika wanapanda na kushuka kwenye ngazi. Kwa hiyo malaika kupanda na kushuka ina maana ni ishara ya nguvu ya Mungu na uwepo wa Yesu Kristo kwenye maisha ya mwanadamu huyo. Ndio maana tunaona hichi kitu Mathayo 4:1 mpaka 11 na Luka 4:1 mpaka 11. Tunaona Yesu baada ya kuongozwa na Roho akaenda akamshinda shetani kwa neno. Tunaona malaika wanakuja kumhudumia. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tutembee katika nguvu ya Mungu. Tuache mashaka, tuache hofu, tuache wasiwasi. Wengi leo wanaogopa majini, wanaogopa mapepo, wanaogopa mashetani, wanaogopa vitu vya giza. Ni kwa nini tunaviogopa vitu vya giza? Ni kwa sababu tunahisi Mungu tuliye naye hana nguvu. Lakini leo ukianza kumjua Mungu uliye naye ana nguvu kuliko hivyo vitu, na vile vitu vyote ni kazi ya mikono yake, kwa sababu kila kilichopo hapa duniani ni kazi ya mikono ya Mungu, ila vilivyoonekana vya ajabu, ina maana viliamua kumwasi Mungu, Mungu akavilaani, Mungu akavifukuza. Kwa hiyo vikatengeneza system ya utawala wao ambao leo umekuwa ni utawala wa giza. Lakini nuru bado ina nguvu, kwa sababu Mungu aliyeumba mwanadamu ni Mungu huyu mwenye nguvu ambaye ni nuru. Sasa twende moja kwa moja tujifunze ndoto tano ambazo ni ishara ya mbingu yako kufunguka. Unapoziona hizi ndoto usichanganyikiwe, usiwe na mashaka, usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi, maana Mungu yupo kazini na Mungu yupo anakuhudumia na utafanya mambo makubwa kirahisi. Unachotakiwa ni kuzidi kumpendeza, kutembea katika usafi, kutembea katika utakatifu, kuomba, kusali, kufunga na kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Kumbuka, hata kama uishi maisha ya uasi, hakuna faida unayoitengeneza zaidi ya hasara juu ya hasara. Unapoitelekeza nafsi yako kwa kufanya mambo yasiyompendeza Mungu, hasara ni kwako na kwa kizazi chako. Ndio maana muda wako mwingi anza kutafakari mapenzi ya Mungu, matendo makuu ya Mungu na kupita katika misingi inayompendeza Mungu. Sasa leo nataka nikufundishe hizi ndoto tano ambazo ni ishara ya mbingu yako kuwa wazi na Mungu sasa anasema na wewe, ila bado hujajua. Unaona kila siku mbingu imefunguka na njiwa mweupe anashuka. Tunaona Yesu baada ya kutoka kwenye maji amebatizwa, njiwa ikashuka kutoka mbinguni, mbingu zikafunuka, njiwa ikatoka kutoka mbinguni ikaja begani mwake, na sauti hapo hapo ikasikika. Sasa wewe sauti unaweza usisikie, lakini hapo hapo kwa Yesu sauti ilisikika kwamba huyu mwanangu mpendwa nimependezwa naye. Kumbuka hayo yote ni maono, ni ndoto. Unaweza kuyaona. Ukiyaona jua Mungu amekuridhia na Mungu anakupenda kama alivyomwambia Yesu Kristo Bwana wetu. Lakini cha pili ni ndoto. Unashangaa nabii unayemwamini, nabii unayemjua anatabiri makubwa juu yako, na unaona unatoa sadaka. Unachotakiwa kuchukua hapo hatua ni kwenda kuchukua hiyo sadaka na kupeleka kwenye madhabahu hayo, na inategemea unamwamini kwa kiasi gani. Kumbuka wengine pia wamekonektiwa na manabii wasio sahihi. Kumbuka Mungu anapotaka kukuonesha kitu itategemea uliona nini ndotoni. Kama uliona ishu imefata misingi ya kimungu, jua yule mtu ambaye unataka kumwendea ni mtu sahihi na Mungu anamtumia. Lakini uliona kama utapeli au mambo ya kishetani yameendelea juu ya yule mtumishi juu yako, jua huyo si mtumishi wa Mungu. Labda unaona mtumishi yuko uchi.
Anakuombea, au amevaa vitu vya ovyo, amevaa sketi ni mwanaume anakuombea, au amevaa viatu vya kike anakuombea, au unaona amebeba nyoka anakuombea, au unaona anakufanyia vitu vya ajabu anakuombea, jua unakonektiwa na nguvu za kishetani. Na maana huyo amebeba kama nuru ya mtumishi wa Mungu, yani amebeba kama njia ya mtumishi wa Mungu, lakini kumbe ni nabii wa uongo. Maana maandiko yanasema kwamba siku ya mwisho itafika watu wengine Sasa Mungu anakufunulia yule mtu. Inawezekana ni mtu wa giza amejivika sura fulani ili aje kwenye mfumo huo. Kila mfumo mwanadamu wa giza anaokujia kwenye ulimwengu wa roho, Mungu atamdhihirisha vile vile. Kama huyo mwanadamu alibeba sura ya mbuzi, Mungu atamleta hivyo hivyo. Kumbuka Mungu huwa hataki kukuchanganya, anakuletea kitu kile kile. Mwingine anaweza abebe sura ya mbuzi, kumbe ni mtu unayemjua, abebe hiyo sura ili usimtambue. Kwa Mungu atakuletea sura hiyo hiyo. Lakini Mungu kama anakupenda, anaweza akuletea hiyo sura ya mbuzi, lakini baadaye akufunulie na aibadilishe ile sura ya mbuzi, akuoneshe uhalisia wa mtu. Na hayo mengine pia kwenye ndoto, wengine pia wanaweza kuyaona hayo. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa unahubiri na mbele ya makutano mengi wanakusikiliza, wanafunguliwa, wanabarikiwa. Jua Mungu ameweka neema ya kuhubiri, neema ya kuitangaza Injili. Kumbuka maandiko yameweka wazi kabisa. Soma Marko sura ile ya 16 mstari wa 17, 14, 15. Ina maana Mungu ameweka wazi kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, mkiwabatiza. Atakayekubali kuokoka, kubatizwa ataokolewa, asiyekubali ataangamizwa. Kwa hiyo kuhubiri Injili, kuwavuta watu kwa Kristo si kazi ya mtumishi tu, ni kazi ya kila mtu, kila mwanadamu, kwa sababu kila mwanadamu mwisho wa mwisho atapewa thawabu. Amewavuta wangapi kwa Kristo? Ameokoa roho ngapi? Ameokoa nafsi ngapi ili zisiangamie na zimrejee Kristo ili ziokolewe siku ya mwisho. Lakini mwisho kabisa tunaona ndoto. Tunaona ndoto amini ya nne ni ndoto unaona malaika anakuhudumia, ni kama nilivyosema kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11 na ile Luka 4:1 mpaka 11, tunaona malaika wanamhudumia Yesu. Na wewe ukiona unahudumiwa, jua ni mbingu imefunguka, kwa hiyo malaika wanashuka na kupanda juu yako. Soma pia Yohana 1 ule mstari wa 51. Lakini pia ndoto ya vifungo vya Biblia, unaona vifungu vya Biblia vinavyoonyesha utumishi, labda Isaya 61 kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu kwa kuwa amenipaka mafuta, na vifungu vingi sana ambavyo vinaweza kuonesha Mungu amemchagua mtu huyo. Kwa hiyo unapoona hayo yote, ina maana jua ni Mungu anazungumza. Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto, kupitia maono na kupitia usingizi unapomjia mtu kitandani. Yesu ila aokolewe na mikono ya Herode, Yusufu aliambiwa kwenye ndoto, na tukajikuta Yusufu anaenda Misri, na baada ya yule Herode kufa tunaona Misri anatoka, lakini anapewa taarifa kupitia ndoto. Lakini pia mamajusi wanamwendea Yesu, walifunuliwa pia kupitia ndoto. Tunaona Abimeleki aliyetaka kulala na mke wa Ibrahimu anafunuliwa kupitia ndoto na anaacha makusudio yake. Tunaona Nebukadreza, tunaona Farao, tunaona watu wengi sana walikuwa wakifunuliwa. Ibrahimu anafunuliwa, tunamwona Suleiman anafunuliwa kupitia ndoto na anabarikiwa. Kwa hiyo leo anza kuamini Mungu anazungumza kupitia ndoto. Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko anasemaje? Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi. Kwa hiyo kwanza ni ndoto. Asilimia karibu 99 ya wanadamu wote wao wanamwamini Mungu na hawajamwamini Mungu wanafunuliwa kupitia ndoto. Kumbuka binadamu wote ni watu wa Mungu. Sasa kuna ambao wameamua kuasi na kuna ambao wameamua kumfuata. Hata wale waliokaamua kuasi, Mungu anawaonya kupitia ndoto ili wamrudie. Tunamwona Farao anaonya kupitia ndoto, tunamwona Nebukadreza anaonya kupitia ndoto, baadaye anakuja kumwamini Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo maisha yako unapomtegemea Mungu wa mbinguni, usifikiri utapotea. Leo kuna mambo yanatokea yafai kwenye maisha yako, lakini unapotembea katika misingi ya kumpenda Mungu, kumwamini Mungu na kuishi maisha ya kumtegemea, mambo mengi na makubwa yatatokea kwako na utafanikiwa kirahisi. Kumbuka tuna madhabahu, tupo Kimara Korogwe.
Unaweza ufike, tupo Dar es Salaam, utapiga simu ipo hapo, tutakuelekeza vizuri, utafika. Huduma ni bure kabisa na mambo makubwa utayaona na utafanikiwa Kristo. Lakini pia unahitaji ushauri, unahitaji maombezi, unahitaji kumwona Mungu, unaweza ututafute pia kwenye simu, utaombewa, utafunguliwa. Neema ya Mungu itatembea na wewe na majibu ya maswali yako yote na mambo yako utapata muda huo huo. Mamilioni ya watu kansa zimepona, uvimbe umepona, mambo makubwa yametokea, wenye madeni yameondoka, ndoa zilizoharibika zimerudi, watoto walioharibika wamerudi, maisha ya watu wengi yamefunguliwa, wengi wamemjua Mungu sasa wameokolewa na wanatumaini kwamba siku ya mwisho wataiona mbingu. Kumbuka maisha ya duniani, unahitaji maarifa ya hapa duniani ufanikiwe, na unahitaji maarifa baada ya hapa ili usije ukaikosa mbingu ukateketea. Maana maandiko yanasema, Yesu akasema, yafaa nini upate ulimwengu mzima mwisho uiangamize nafsi yako? Kumbe inaonesha hapa duniani unaweza ufanikiwe, uwe tajiri, umiliki mambo mengi, lakini mwisho wa mwisho uende jehanamu. Kwa Mungu anatuonya juu ya hilo. Ndio maana Mungu amenipa neema kwa jina la Yesu nikusaidie, ili hapa duniani umiliki, uwe mtu mkuu na nyota, na utembee kwa uhuru na ushindi kila nyanja ya maisha yako, lakini mwisho wa mwisho ufanye mambo makubwa na uende mbinguni. Kumbuka tuna vitabu pia, tuna ushauri pia. Mamilioni ya watu wamepata matokeo. Na wewe ukichukua hatua leo, usiamini kuja kujuta. Hakuna mtu yeyote aliyewahi kumwendea Mungu akajuta. Kwa Yesu yanawezekana yote, kwa anayeamini yote yanawezekana, na kwa Yesu utang'ara tu na kwa lazima. I love you. God bless you in Jesus name. Shalom.